كتابك، يسر الله حسابك، يمن الله كتابك، يسر الله حسابك.
Salli ala sayyidina Muhammad wa ali. Naam, ndugu zangu, baada ya kuzungumziana darsa zilizopita na tukazungumziana faida nyingi nyingi katika darasa zilizopita, tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Sheikh Ibn Kathir, jinsi anavyotuelezea umuhimu wa Qur'ani, kuifahamu maana yake, kwa sababu imeletwa kutuongoza sisi Qur'ani, si kuisoma tu tuisome alafu basi, bali tuisome na kuijua faida zake na maana yake. Naam, tulizungumzia Suratul Fatiha ilivyokuwa na majina yake na faida zake na ubora wake na umuhimu wake, tukaiona tulivyoiona. Leo tunazungumzia Suratul Nisa, sura ambayo imezungumzia sana habari za kina mama ama za wanawake, na imezungumzia habari hii kwa sababu ya kumheshimu mwanamke. Mwanamke si mtu wa kudharauliwa wala si mtu wa kufanywa kama tambara bovu. Mwanamke ana heshima yake katika Uislamu na ana nafasi yake katika Uislamu, na vile vile ana nafasi yake katika maisha. Mwenyezi Mungu alitujalia kutupa wanawake kwa sababu alijua kuwa wana umuhimu kwetu. Na sura hii imezungumzia pia stara ya mwanamke, stara ya mwanamke. Tukaona stara kubwa ya mwanamke ni mambo mawili. Mwanamke stara yake ni kuolewa duniani, awe na mume. Stara yake ya pili ni kufa. Basi akiwa tu idle, kuna matatizo mengi ambayo yatatokea. Kwa la msingi mwanamke ni kuolewa, ndio Mwenyezi Mungu akatuwekea ndoa zaidi, ili pia mwanamke aweze kustirika zaidi. Wote kustirika, mke na mume, lakini kwa mwanamke zaidi, mwanamke ni zaidi. Naam, vile vile Suratu Nisa imetuzungumzia hukumu ya mwanamke kutokudharauliwa kwenye mahari. Imetuzungumzia hapo kwamba ni muhimu ama ni lazima mwanamke atekelezewe haki zake, na haifai kwa mwanamume kumfanya mwanamke kuwa ndio chumo lake. Yaani kama watu wa zamani ama mila fulani, eti mwanamke ndio atoke akalime vipande, akafanye kazi, akafanye nini, na akija nyumbani pesa zote zichukuliwe na mume. Yeye ameenda huko amesulubika, kama ni vipande vya ardhi amelima, kama ni kuchimba mtaro amechimba, kama ni kazi, yani amezifanya kazi nyingi, lakini akishafika nyumbani yeye ndio bwana wa kuangalia nyumba kwa jasho lake hilo alilolitumia. Hii haifai kwa mwanamume kuwa sampuli hii, kumtumia mwanamke hivi vibaya. Na vile vile haifai mwanamume ama wanaume kuwarithi wanawake tu olela olela kwenye ndoa, yaani kuwarithi wanawake ovyo ovyo tu kwenye ndoa. Inamaanisha kwamba mimi nina mke, mimi nimekufa, basi ndugu yangu waje tu achukue bibi yangu arithi tu, na yeye naye akifa, kama kuna mwingine naye aje tu abebe tu, abebe tu.
Yaani mwanamke afanywe tu kama nini? Uislamu umemuhifadhi na haifai na ni haramu mambo kama hayo kufanyika, kwamba mwanamke anarithiwa tu ovyo ovyo, haifai katika mila yetu ya Uislamu ama katika sheria ya Uislamu. Kwa watu wengine kama wanafanya si halali kwa Mwenyezi Mungu, ni madhambi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu ana mke amekufa, basi yule mke ndio amezuiwa hapo kwenye nyumba, ndio amekaa hapo, amekaa kwenye familia hiyo ambayo haolewi tena yeye, aka hivyo hivyo tu mpaka kufa kwake, ambao huyu ni wetu, tulimtoa kule, sasa yuko hapa, basi mumeo ashakufa, yeye bado azuiwe tu, yaani haruhusiwi tena kuolewa kwenye familia nyingine ama kuolewa na mtu mwingine kimila zao. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuondoa mambo haya, nkana kwamba kuna kudhalilisha mwanamke. Kwa hiyo Suratu Nisa imetuzungumzia mambo mengi humo ndani, tutayaona, ambayo kama tunaenda kinyume na hayo basi watu wajirekebishe katika Uislamu wetu. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi, a'udhu ina maana ya kutaka hifadha. A'udhu, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, najilinda kupitia Mwenyezi Mungu, nataka hifadha kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Minashaitani rajim, kutokana na shetani ambaye ameepushwa na rehma. Yani unaposoma Qur'ani inatakikana useme a'udhu billahi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu akulinde kutokana na shetani asije akakubabaisha pia ndani ya kuisoma Qur'ani, kwa sababu shetani anazo ila nyingi, anaweza akakupeleka mbio mbio kwenye Qur'ani ukaona wasoma Qur'ani vizuri, kumbe waisoma vibaya. Wewe ukajiona uko sawa, kumbe hauko sawa. Kwa hiyo kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Jalla waala ndivyo inavyotakikana. Sasa a'udhu ukiwa peke yako unaweza ukaileta kwa nguvu, ukiwa kwenye swala unaileta polepole kabisa ndani ya moyo, si aya, sio aya ha? Lakini unataka hifadha kwa Allah Subhanahu Jalla waala, kulindwa na shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma zote, kwa sababu shetani hubabaisha mambo mengi, hukuingilia katika kila jambo la ibadati. Ndani ya Qur'ani pia anaweza kuingilia, kwa maana kwamba unaweza ukaisoma Qur'ani lakini usitafakari. Ndio anatakiwa ujihifadhi na shetani, kwa sababu anaweza kukubabaisha hata ile hamu ya ile Qur'ani pia ikakutoka, ama ukaisoma tu mbio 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 mbio, bila kunini. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wenda mbio, huu ni ushetani. Qur'an takiwa isome pole pole, aya baada ya aya. Ndivyo ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoisoma Qur'an. A'udhu billahi, nataka kukingwa ama najilinda ama nataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minash shaitani rajim, kutolewa ama kuepushwa na shetani aliyekuwa mbali na rehma katika mambo yako yale ambayo utayafanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni aya miongoni mwa aya za Suratul Fatiha. Ni aya miongoni mwa aya za Suratul Fatiha, na wengine wakasema ni fasli, Ni kipambanuo cha kujua sura nyingine ama kiishirio kwamba nimesoma sura Fatiha alafu nataka kuingia sura nyingine nasoma bismillah, nimemaliza suratul Nasi nataka kuingia sura nyingine nasoma bismillah. Sasa wako baadhi wanazuoni wanasema kwamba bismillah ni kipambanuo cha kujulisha kwamba hapo umemaliza sura unaingia sura nyingine. Sasa bismillahir rahmanir rahim, hili tamko bismillahir rahmanir rahim, aya fupi hii lakini imebeba mambo mazito. Wanazuoni wanasema kwanza hapa ndo kuna jina kubwa la Allah subhanahu jalla wa ala. Bismillah, hii Allah, hili ndio jina kubwa katika majina ya Allah subhanahu jalla wa ala, na ndio maana jina hili ndio linalofanyiwa ibada nyingi. Swala nzima na Allahu akbar, Allah, swala yote. Ukija hapa ukitia nia yako ataka kuswali, hautosema Arrahmanir Rahim kafunga swala, utasema Allahu Akbar. Ukienda chini Allahu Akbar. Ukisimama sami Allahu liman hamida. Ukienda kusujudi Allahu Akbar. Ukirudi Allahu Akbar. Yani unatumia jina hili, ndio Ismullahi A'zam, ndio jina kubwa. Ndio maana Mwenyezi tukaekewa katika swala yetu inaenda Allahu Akbar mwanzo mpaka mwisho, inaenda na Allahu Akbar. Hiyo ndio Ismul A'zam. Kwa hiyo sura aya hii imebeba majina matatu mazito. Baada ya Allah ikaja Ar-Rahman, alafu ikaja Ar-Rahim. Haya ni majina matatu yenye uzito. Ndio Mtume akasema kila mwenye kuanza jina lake bila bismillah, basi jambo lake linakuwa ni kigutu, halina baraka. Ndio tukawekewa kila jambo uanze na bismillah, bismillah, bismillah. Ndio Ismullahi A'zam, ndio jina kubwa. Ukitaka kulala ni bismillah itatumika. Ukitoka kwenye nyumba Allah itatumika, bismillah, tawakkaltu ala Allah itakuja. Kwa hiyo jina la Allah ni kila mahali. Ukiingia kwenye gari ulete hiyo Allah, ukiingia kwenye nini bismillah, kila kitu unachokifanya bismillah, hata simu ile ukichukua pia sema bismillah, chochote kinachokifanya ulete bismillah, vyovyote vile. Kwa hiyo ndio jina kubwa, ndio maana ikiitwa Allah ni Ismul A'zam. Mwingine akwambia Allah ana majina, hilo jina lake kubwa limejificha ndani ya Qur'an. Sasa wewe usome Qur'ani yote haya, kama huna uwezo wa kusoma Qur'ani yote huijui. Kwa hiyo Ismullahi A'zam ndio umelikosa. Kwa hiyo riwaya ni nguvu kabisa, jina kubwa ni Allah. Hiyo ndio Ismullahi A'zam. Naam. Faida za Bismillahir Rahmanir Rahim ni nyingi. Faida za Bismillahir Rahmanir Rahim ni nyingi mno, wala hatuwezi kuzimaliza. Bali pia tunasema bismillah ni katika jumla ya dua. Bismillah ni katika jumla ya dua. Unalolifanya kwa bismillah, Mwenyezi Mungu anakubariki nalo. Kama vile mama aliofagia, akishika fagio ni bismillah, kila akiosha vyombo ni bismillah, akipika chakula ni bismillah. Leo sisi maisha yetu bismillah tumeweka kando. Bismillah tumeweka kando kabisa. Mtu anaona nguvu zake, mambo zake, basi gari langu nitaingia tu ndani. Si lako bwana hili, si lako hili bwana. Ona, kwa sababu basi Mungu amekupa uwezo kununua kijigari ama kijihonda, basi uingie tu mwenye wende tu. Lete jina la Allah ndugu yangu. Gari ni kaburi. Hiyo gari ulokuwa nayo kaburi lako hilo. Sina pembe nne gari. Gari na pembe ngapi? Si pembe nne sasa na kaburi tu.
Wewe ujione kwamba ndio hodari, hiyo kiburi chako wewe, majivuno yako wewe, kwamba uko kwenye gari la kisawa sawa la milioni 50, sijui la milioni ngapi, sijui. Upuzi mtupu ndugu yangu. Gari ya Mungu, wewe wa Mungu na kila kitu cha Mungu. Kwa la msingi ni umwelekee Allah Subhanahu jalla waala. Kwa bismillah ni uilete kila mahali. Ukipanda gari lako ulete bismillah, alafu ulete dua. Subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna rabbina lamunqalibun. Ni dua hizo za kupanda vipando. Honda lako ulete bismillah, ukae kwenye honda lako useme bismillah, upige hiyo kiki yako ama ugurushe mashine, haya anza bismillah. Hata jahazi la Nuhu Mwenyezi Mungu alilipeleka kwa bismillah. Ina faida nyingi. Nabii Nuhu alivyoambiwa atengeneze jahazi lilivyokamilika, akaambiwa achukue watu wake na vitu aina aina vikaingizwa pale ndani. Mwenyezi Mungu aliambia bismillahi majriha wa mursaha. Yaani ile bismillahi kwa jahazi la Nuhu ndio lokuwa mafuta yake, bismillahi ndio lokuwa sukani yake, bismillahi ndio lokuwa kasi yake, bismillahi ndio lokuwa mwenendo wa kutembea ile jahazi la Nuhu. Lilienda kwa bismillah. Kasi yake, spidi, kila kitu, spidi zake, nini zake, haikuwa na mashine bwana. Mashine yake ilikuwa ni bismillah. Haikuwa na kile kitambara bwana. Kitambara chake ni bismillah. Faqala arkabu fiha bismillah majriha mursaha. Kwisha. Ilienda na bismillah, ikatua na bismillah. Leo adharau bismillah kwa sababu kwa vijipesa kidogo ukanunua hicho kijigari chako, basi ndio ona kwamba hii gari ndio ina uwezo wote. Gari yangu ina mafuta, gari yangu ni mpya, gari yangu ina kila kitu, gari yangu ni imekamilika, sio mbovu. Bismillah yani. Kwa ina maana kijigari chako kina uwezo wa kwenda bila amri ya Allah Subhanahu jalla wa ala. Huko ni kukosa imani ya Allah. Kwa hiyo naona leo tuishirie na hii bismillah, alafu kesho inshallah tuanze sura rasmi. Lakini faida za Suratul Nisa ndio hizo ambazo tumezizungumza. Sasa kuna ndoa na kurithi, kwamba huyu kakaangu amekufa, huyu ni wangu, wabeba tu, hakuna ndoa, hakuna nini. Naam.
Pamoja na ndoa, yaani bila ndoa haiwezekani. Yule si mkeo, utarithi vipi? Sharia ili upate kwenda naye mpaka ufanye ndoa.
Naam.
Ikipatikana ndoa,
Inaruhusiwa kuoa, hairuhusiwi kurithi. Kurithi hairuhusiwi. Kumuoa kwa mahari mapya mwenyewe akikubali hilo. Umeona? Mwenyewe akikubali hilo basi hakuna shida. Hata akaolewa na kaka mdogo akafa tena akakubali, akaolewa na ndugu mwingine pale pale mwenyewe akakubali, akabaki hapo akazaa tu hapo. Watoto wote akazaa, pengine ni kaka ni ndugu moja wanne ama watano, mwenyewe akakubali kuolewa kiupya. Ilokataliwa kwamba kule kurithi, La yahilu lakum an tarithu nisaa karhan. Unaona kwamba kuna mila kwamba mtu huyu ndugu yake ashakufa, basi huyu wa hapa hapa hatoki, wa hapa hapa huyu, yani arithiwe tu, kama vile unavyorithi shati la ndugu yako, t-shirt la ndugu yako ukapewa ukavaa, basi ndio upewe tu mke. Hii ndio imekatazwa, ni kuchezea, ni kuwafanya wanawake yani kuwachezea chezea, kuwafanya kama matambara mabovu. Kwa hiyo Kiuislamu imekatazwa, ila mwenyewe mwanamke atakapokuwa ameridhika kuolewa tena pale pale ndani ya familia, na mwenyewe akaona mmezaa watoto hapa, haina haja nikaolewe kwingine, naweza kateseka, lakini huyu akinioa, hawa ni watoto wa kakake, unaona, atawaangalia vizuri, basi haina shida.
kwa hivyo aya hiyo ulisoma ina maana la yahilu lakum an tarithu nisaa karhan, ni kumrithi bila mahari, bila kumwoa, hivi hivi tu akijaramuoa.
Umeona? Bila kumrithi tu hivi hivi. Ona. Hii hali inaenda hata kwa mwanamke. Ona, hata wale madada, kuna madada labda wako 10, Kwenye nyumba, wewe ukaoa mmoja pale, ukakaa na mmoja ukazaa naye, akafa yule. Ha? Wale madada akasema basi si afadhali anioe mimi, ha? Nikaka ile nafasi ya dadangu ili nipate kulea wale watoto wangu. Ha? Sasa wewe na yeye, yule dada mwenyewe akaridhika na hilo, na wewe mume ukaridhika na hilo, utamuoa. Hatoka wa wanawake wote, familia nzima, madada wote ni familia nzima, ukawaoa wewe. Huyu alikuwa na dada yake na dada yake na dada yake na dada yake na dada yake, ukawaoa wote. Lakini baada ya kuondoka mmoja badala mmoja, unaona, kwa kuhifadhi wale watoto.
Kubalika hilo lakini takubalika hilo, aweza kuambia huyu ni kiuaji huyu.
Tambua nuksi.
Tambua kiuaji.
Utambua huyu alimuoa fulani akafa. Sasa tena ataka kumuoa huyu, ataka tumalize familia nzima huyu muuaji huyu. Naam, kwa leo tutaishilia hapa, lakini liweke kuwarithi wanawake ovyo ovyo haikubaliki katika Uislamu. Ingalau watu wengine kwa mila zao wanafanya, lakini ikiwa wewe umekubali Uislamu, achana na mila hiyo, achana na hiyo mila kabisa, iondoke, ifute kabisa kwako. Ukitaka mke kama ni familia ile ile, basi anza tena mahari mapya tena, muelewane, mwenyewe akubali hilo. Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wamesikia mazuri na kuyafuata mazuri na kuyasikia mabaya na kuyaacha mabaya. Mwenyezi Mungu atupe msimamo katika ndoa zetu, atupe baraka na neema katika bibi zetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim ala abdika rasulika habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa alihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.